Mimi nilikaa miaka 3 na mume wangu. Japokuwa wanasema huu uliotoka ni wa moto, hata huu ni wa moto jamani.
Amen.
Anasema uliotoka ni wa moto zaidi, hata kwangu ni wa moto, kwangu mimi ni wa moto.
Amen.
Amina. Zaidi ya miaka 3 sishiki ujauzito wala kitu chochote. Nikawa nataka kukata tamaa, si unajua kwenye ndoa wengine tu ukifika tu kwenye ndoa hapo hapo anataka tu ubebe ujauzito upate mtoto. Ndio, lakini sisi tulikaa kama mwaka wa kwanza, wa pili, watu wanasema sana, lakini sisi hatukuwasikia, tuko tunamsikiza Mungu anasema nini kwenye maisha yetu.
Amen.
Tumekaa, mimi nakata tamaa, mume wangu ananitia moyo. Na mimi kuna muda mwingine mume wangu anakata tamaa na mimi namtia moyo. Tunaendelea kusonga. Lakini mtumishi hapa alipokuja mwaka juzi tarehe kama hizi hizi, akaja akasema wenye uhitaji wa watoto, tukapita mbele, tukaombewa, akatutabiria.
Amen.
Mwaka unaofuata tena anapokuja hapa akatukuta sisi na kina mama vijana, tulikuwa wengi wengi, tulikuwa watu kama watatu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilia Yesu.
Akatukuta sisi ni kina mama vijacho. Ndio Mungu akafanya kwa mama vijacho, akatuingia watoto tumboni mwetu tukafika. Lakini mimi nilipewa shetani hakuniacha kuniandama. Si unajua macho ya watu. Muda wa kufika kujifungua, lakini kwenye ujauzito nilikuwa vizuri sana sana. Na mimi ndio waliosema huyu ndio atakayejifungua vizuri. Lakini ilipofika miezi 8 watu ndio wakaanza kuona kwamba huyu mtu mbona yuko vizuri, lakini huyu mtu anaonekana wamemwandama sana, hataweza kujifungua salama. Wakaanza kuomba hivyo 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 hivyo, akawa naomba, lakini sio sana, kwa sababu nilikuwa naonekana niko vizuri sana. Lakini siku niko hospitali sasa, ndo nani niko hospitali kule, yani kumbe mama ameshaona maono huku kama nimefanya nini, nataka kufa. Na anafika tu ile asubuhi nimechoka vibaya, nikamwambia mama mimi nakufa. Mama akaniambia mwanangu hapana, usiseme hivyo. Usiseme unakufa, sema mimi ni mzima. Mama yeye moyoni akasema kuna watu walisemaga wakiwa wanaumwa wakisema wanakufa na kweli wanakufa. Kwa akaniambia usiseme unakufa, sema mimi ni mzima nitatoka salama. Nikasema sawa mama, nitatoka salama.
Ambaye kunako kajaribu jaribu nakopitia. Nasema kajaribu. Unajua ni kakubwa kwa sababu unakapitia. Ila Mungu akikuvusha utaona kwamba kalikuwa ni kajaribu. Haleluya. Mungu akikuvusha utagundua kwamba kalikuwa ni kanini? Kajaribu. Kwa hiyo amini. Amini kwamba Mungu amekuvusha. Haleluya. Amini kwamba Mungu amekuvusha. Biblia inasema hakuna utasa katika nyumba ya Yakobo. Amesema hakuna wala hakuna uchawi utakao kufanya sijui kitu gani. Hakuna. Haleluya. Nyie nimeshamaliza. Unataka kuongea? Sio ulikuwa umefunga mtumishi.